Sahii tunaenda governorship ya Nairobi na tuko na wanaume watatu. Tukiachana na kina Irungu Nyakera kwanza, tuko na hapa na Gakuya, tuko na Babu Owino na tuko na Sakaja. Irungu Nyakera pia yuko, siwezi kumtoa nje. Siasa ya kwanza inaenda kuchezwa hivi. Luos and Luhyas saa hii wanaenda kujidivide 2027, which means kuna Luos watapigia Babu na kuna wengine watapigia both Babu na Sakaja, na Waluhya pia the same. Na Waluhya wakishapigia both Babu na Sakaja, hiyo wamedivide hizo kura zote zenye zilikuwa block. Ukambani inaenda inachukua hiyo, wana consolidate hiyo kura zao, wanachukua yote wanapatia nani? Gakuya. Mlima inaenda inachukua hiyo kura yao pia, wote wanafanyia nini? Wanapatia Gakuya. Na kwa social media governor ni Babu Owino. But kwa ground unauliza mtu the original, unamuuliza okay, mtapatia Babu? Atakwambia hapana, hapo kwa governor tuko na Gakuya. So possibly my brother Babu Owino kwa governorship atakuwa namba 2. Number 1 atakuwa ni Gakuya juu ya hizo division ya Luos and Luhyas. Alafu number 2 Babu Owino, then number 3 Sakaja. Babu na Sakaja waelewane, mtu mmoja ndiye asimame na Gakuya. That is the only way out. Mi kwanza nataka kuongelelea governorship lineup hii ya Nairobi ya 2027. Kuna kitu imefichwa ambaye I thank God kuna revelation kidogo tena imefanyika. Na jana tulifanyia statistic mahali si mbali na hapa, na tukapata kujua 2027 governor wa Nairobi possibly atakuwa ni nani. One, sahii tunaenda governorship ya Nairobi na tuko na wanaume watatu. Tukiachana na kina Irungu Nyakera kwanza, tuko na hapa na Gakuya, tuko na Babu Owino na tuko na Sakaja. Irungu Nyakera pia yuko, siwezi kumtoa nje. But kuna siasa inaenda kuchezwa. Siasa ya kwanza inaenda kuchezwa hivi. Luos and Luhyas saa hii wanaenda kujidivide 2027, which means kuna Luos watapigia Babu na kuna wengine watapigia both Babu na Sakaja, na Waluhya pia the same. Na Waluhya wakishapigia both Babu na Sakaja, hiyo wamedivide hizo kura zote zenye zilikuwa block. Ukambani inaenda inachukua hiyo, wana consolidate hiyo kura zao, wanachukua yote wanapatia nani? Gakuya. Mlima inaenda inachukua hiyo kura yao pia, wote wanafanyia nini? Wanapatia Gakuya. So kuna kitu iko folded hapa, mtu hataki kukubali reality fulani. Na kuna ndugu yangu akaconfirm hapa 2027 wanataka kuweka Gakuya kama governor, na kwa social media governor ni Babu Owino, but kwa ground unauliza mtu the original, unamuuliza okay, mtapatia Babu? Atakwambia hapana, hapo kwa governor tuko na Gakuya. So possibly my brother Babu Owino kwa governorship atakuwa namba 2. Number 1 atakuwa ni Gakuya juu ya hizo division ya Luos and Luhyas. Alafu number 2 Babu Owino, then number 3 Sakaja. Wako na option moja. Babu na Sakaja waelewane, mtu mmoja ndiye asimame na Gakuya. That is the only way out. Then Linda Mwananchi. Linda Mwananchi imegain momentum na wakaenda, wako na force. Na hiyo force yao iko very risk to their future politics in Kenya. One, saa hii wakifanya blunder waungane na either United Opposition, that will be their end. Watakuwa wameisha. Ama pia wakifanya hata blunder pia waungane na President X, wameisha. So wali create narrative fulani eti wanaenda. They only have one option. Waende hata kama ni kukuwa number 11, waende wakuwe number 11. Wakijoin any other team That will be their end. Na saa hii siasa ya Kenya venye tunaenda tunaona ikidriviwa, let me tell you, hata Mountain, hata Kalonzo akisimama president saa hii, they will not support Kalonzo. That is reality. Na the same thing wame notice Babu ako na power, so wanataka kudestroy political career. When they want to destroy your political career, they intend to love you. Hiyo kukupenda, wanakuona, wanakuambia wanakupenda. My friend, lazima upendwe nyumbani kwanza ndio ukuje upendwe na watu wengine. Utadanganywa at the end of the day. Kuna mtu, in fact Mountain, I'm very happy, wana mentor. Kuna mtu anaitwa Ndindi Nyoro anakuwa mentored 2032, na Babu pia alishatangaza ambition ya kuwa president 2032. So kuna mchezo ambaye if brother Babu na Sifuna are not careful, their political career inauliwa juu at the end of the day watakuwa wanaitwa betrayers. So kuna shida, vijana wenye walikuwa na potential after 2032, political career yao inaisha 2027. Thank you for that.